The best, lakini pia wamekutana kwenye professional boxing pia.
Wamekutana kwenye professional boxing, wamekutana kwenye MMA.
Ehe, lakini pia wamekutana kwenye MMA pia. Kwa hiyo utaona pia uhasama pia unatokana na huko pia, kwa sababu sehemu zote ambazo wanakutana, iwe kwenye MMA, iwe kwenye boxing, iwe kwenye kickboxing pia, yeye mara zote Ndio.
Na ubaya wa mchezo Grace, huu mchezo watu wanaocheza wengi ni makila, yani watu wenye mchezo wenyewe wanawaita ni makila, sio kama boxing zetu huko au nini. Hawa ni makila, unaona mtu anapigwa kweli yani. Yaani mtu akipigwa wewe mwenyewe mpaka kuna muda unaogopa, unajiuliza hivi mtu anayecheza huu mchezo ye mwenyewe haogopi, ajionee huruma afya yake au inakuwaje? Lakini unaona ni mchezo ambao watu pia wanapata pesa nyingi, na UFC pia ukipoteza mapambano matatu mfululizo, maana yake kwenye mkataba wao wanakutoa.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni mchezo ambao unakuwa una competition muda wote. Kama utapoteza mapambano matatu, maana yake wanakutoa kwenye competition.
Okay.
Kwa hiyo UFC ni mchezo ambao wanacheza makila. Huku kwetu tunaona kuna mabondia kama Mandonga nini. Sasa mabondia wetu hao wakijichanganya wakaingia kule kule
Sasa Arnold, ngoja nikuchekeshe kitu. Ulivyosema hapo kwamba ni jinsi ambavyo mchezo unavyochezwa, yani ni mchezo ambao kama una roho nyepesi huwezi kabisa kuutazama, huwezi kabisa.
Ni mchezo ambao wanacheza watu tough.
Tulikuwa na mgeni, tulibarikiwa mgeni wiki iliyopita ambaye yeye ni mchezaji sasa wa MMA. Mara baada ya kuja alisema kwamba ni mchezo hatari kwa sababu hata yeye pia kuna pambano yake alicheza, anakwambia nilibondwa. Sasa nilipigwa, nilibondwa.
Nilibondwa.